Katika vitu ambavyo huwa siviamini ni magonjwa ya kurithi, aidha mtu pressure, kisukari, kansa. Huwa siamini kama vitu unene, siamini kama vitu unaweza kurithi. Sawa, maybe kwa kisukari type 1 kwamba umezaliwa mtoto kongosho ifanye kazi vizuri, labda adrenal zifanye vizuri, ana asthma, lakini narudi kule kule, huwezi kulisi tatizo. Yaani mzazi wake alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anakula matakataka, alikuwa anakula tumia seed oils, alikuwa ajitunzi wakati wa mimba, au baba alikuwa ni mlevi, ndio mtoto DNA inaenda mpaka kwa mtoto, lakini mtoto hajalisi ugonjwa. Huyu mtoto hajalisi ugonjwa. Inflammation ya kwenye glands zake zimetokana kwa sababu mtindo wa maisha uliolisha wazazi wake. Unajua mimi nilikuwa mnene sana, nimezaliwa mnene mno, nimezaliwa na pumu. Ikaja hapa by the time hapa niko sekondari nipata allergy moja kali sana kiasi kwamba kuna vidonge nilikuwa natumia cetirizine maisha yangu yote. Nilikuwa siwezi utotoni kumaliza siku bila kunywa bakuli mbili bakuli tatu za uji, lakini cravings yote niliweza kuvishinda hivi vitu. It's not by lucky. Unatakiwa kuelewa kuwa haujaumbwa kuteseka hivyo, kwamba kuna jamii naamini hawawezi kuishi bila kula ugali kwa sababu umerithi mazingira yale, lakini ukibreak hizo cycle for 2 weeks, hiyo hali inaondoka kabisa. Kuna kitu kinaitwa epigenetics, kwamba genetics zako zinaweza kuact kutokana na mazingira yako unayaishi. Kama mtoto atazaliwa kwenye familia yenye kisukari, kwenye familia ya watu wenye pressure, akiendelea kuishi kwenye familia hiyo, kuna asilimia kubwa atalisi yale magonjwa pia. Kwa sababu gani? Wazazi wake wanaishi kwenye mtindo ule wa maisha. Kama mtoto amezaliwa kila nyama anadhulika, kila mayai anadhulika, kila kitu fulani anatapika, ataishi kwenye mazingira yale. Lakini mtoto huyo akimchukua kimpeleka kwenye jamii nyingine ambayo inaishi mazingira tofauti ya yale ambayo amezaliwa, ana asilimia kubwa kutoendelea kuumwa huyu mtoto. Kwa sababu gani? Epigenetics zina switch kutokana na mazingira. Epigenetics zinaathiriwa na mazingira, ulaji, mtindo wa maisha. Kwa hiyo hakuna anayezaliwa na pressure, hakuna anayezaliwa na kisukari, hakuna anayezaliwa na kansa, hakuna anayezaliwa na wasiseme sijui wewe familia yenu ilikuwa inapata ugonjwa wa moyo, basi na wewe ndio maana umepata. No. Wewe umelisi mtindo wa maisha ambao umekufanya upate ugonjwa wa moyo na sio kama umezaliwa na ugonjwa wa moyo. Same same tu mtoto ambaye anazaliwa anaumwa tangu mtoto, amelisi DNA za wazazi wagonjwa. Lakini mtoto ukimchukua ukimpa care nzuri, hawezi kuumwa magonjwa yale. Mimi ningelea kustaki na unene wangu kwa sababu nimezaliwa ni mnene, si ndio hivyo? Lakini leo nawasaidia watu wanaopungua nawasaidia watu wanataka kupungua. Kwa sababu mimi nimebadilisha mtindo wa maisha yangu. Kwa hiyo unatakiwa kubadilisha epigenetics zako, zinakufikiriza, zitakutii kama utaishi mtindo sahihi wa maisha. So take care of yourself. Na unahitaji mbinu kadhaa za kuweza kufix hili swala na inawezekana, usikate tamaa.